Karibu kwenye habari za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Viongozi wa kisiasa wamezuiliwa kumtembelea aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko katika kituo cha polisi cha Gigiri. Afisa mkuu wa kituo hicho Julius Kiragu amesema kuwa watu wa familia pekee ndio watakaoruhusiwa kumwona. Sonko alikamatwa na maafisa wa kitengo cha ujasusi baada ya kuhusishwa na vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 na tuhuma za kuhusishwa na ugaidi. Kesi yake itasikilizwa tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu. Kando na hayo, waziri wa elimu Profesa George Magoha pamoja na kikosi kazi cha mtaala wa CBC wamependekeza kuondolewa kwa shule za mabweni katika shule za upili chini ya mfumo mpya wa elimu wa 26333. Timu hiyo inapendekeza kutolewa kwa mtihani wa KCPE baada ya miaka 6 kwenye shule ya msingi. CBC ilieleza kuwa wanafunzi wanatarajiwa kutumia miaka 2 katika elimu ya chekechea, miaka 6 katika shule ya msingi, miaka 3 katika shule ya sekondari ya junior na mingine 3 katika shule ya upili ya senior. Waliongeza kuwa tathmini hiyo itasaidia kuweka wanafunzi katika shule za upili ambapo watatahiniwa kwa kufanya mitihani mwishoni wanapomaliza sekondari na kuweza kujiunga na vyuo vikuu. Serikali kwa kushirikiana na Kamati ya Kitaifa ya Elimu na Utafiti ilikubali kuongeza karo ya shule kwa wanafunzi katika vyuo vikuu vya umma. Karo ya elimu itakayoongezwa mara tatu zaidi itaathiri wanafunzi wote wa serikali waliojiunga na vyuo vikuu vya umma na vya kibinafsi. Ongezeko la karo litafanywa katika hatua, huku mabadiliko ya awali yataongeza karo ya vyuo vikuu kutoka shilingi 16,000 hadi shilingi 48,000. Wanafunzi katika vyuo vikuu wameiomba serikali kuwaondolea mikopo ya HELB kama sharti ya kupigia kura BBI. Wakati huo huo, waziri wa elimu Profesa George Magoha alipendekeza kuwa mkopo wa HELB uongezwe kutoka shilingi 68,000 hadi shilingi 80,000 ili wanaochukua mkopo huo waweze kulipa karo. Kwingineko, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amesema kuwa mswada wa BBI ndio utaamua kama atakuwa kwa debe la kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 au la. Hii ni baada ya wafuasi wake kumsukuma atangaze wazi kwamba atakuwa kwa kinyang'anyiro cha urais. Kwa upande wake, Raila amesema juhudi zake kwa sasa ni kuunganisha Wakenya. Raila alikuwa akizungumza katika shughuli za kupiga debe mswada wa BBI huko kaunti ya Turkana. Hizi ni habari za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga.